Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumanne kwenye makala yetu ya Kikwetu. Leo tunaangazia dawa za kienyeji ambazo zilitumiwa na jamii ya Omogusii nyakati za kale. Hivi sasa dawa hizo kwa jina Rirongo pamoja na Amanyasi zinaendelea kutumika na zinaaminika kutibu masaibu tofauti kwa wenyeji wa Kisii. Lindah Oguttu anaarifu zaidi.
Mark Ogechi ni mfanyibiashara hapa Kisii. Anauza dawa za kienyeji katika soko moja katika kaunti hii. Kati ya dawa anazouza kuna dawa moja ya kipekee kwa jina Rirongo. Dawa hii hutengenezwa na wazee kutoka kwenye udongo spesheli ambao hupatikana kwenye njia panda. Dawa hii inaaminika kuwa na uwezo wa kutibu matatizo matatu katika jamii ya Omogusii.
Ni kitu ya maana kama mtu anaweza kuidharau, lakini kwa yule ambaye anaelewa kwamba hii mchanga ni inafanya mahali fulani ni mchanga gani na inafanya kazi gani, inakuanga maana kwa mtu, kwa yule anajua maana yake.
Tatizo la kwanza, inaaminika Rirongo inasaidia ng'ombe ambaye amepata ndama asipoteze maziwa.
Ng'ombe ikishapata ndama, nayo tunaileta tunaichanganya ndani kwa maziwa, watu wanaitumia wote. Katika wale wao wako na matafiri mbaya kwa ng'ombe, ama wenye walio wasaa watoto walio tofauti kutanguliza kichwa ama miguu ama meno, hiyo naye inasaidianga hapo katika sehemu hiyo, hiyo mchanga inasaidia hapo.
Pili ni kwamba dawa hii inaaminika kuwa inazuia uharibifu wa mimea shambani. Wakulima huichanganya na mbolea wakati wa kupanda.
Kuna mwenye mtoto akimzaa anamea meno kutoka juu, wanaita viturera igoro, na ule wanatanguliza miguu wanamuita vinenge. Huyo akipita samba huwa chakula inaharibika, akipita hata sehemu umepanda mboga zote zinaharibika. Ndio maana hili ronge litengenezwa.
Na ikiwa mama ambaye ameolewa amekwenda kinyume na kiapo cha ndoa kwa kuwa na jicho la nje, basi alilazimika kuitumia dawa hii.
Na kama mzee wangu anaenda nje au kama mi naenda nje, mzee akikufa, kabla sijabewa ile manyasi nikunywe ni Rirongo, mzee wangu akikufa sitamruhusa ile nini tunaita mchanga, nikumruhusa na mimi nitakufa haraka.
Mbali na Rirongo, jamii ya Omogusii pia ilitumia dawa iitwayo Amanyansi. Iliaminika kuwa ndiyo kinga kutokana na uchawi.
Hii sasa, mara ya kwanza unaoga naye, mara ya pili unakunywa, mara ya tatu unamwaga kwa mji. Hiyo vitu yenye iko kwa mji inaua yote.
Nikienda na mzee ya mwingine, kama bwana yangu anachua, anatega wakati ile naenda kusaa, anakuja anakaa karibu na mimi, nikisaa tu hivi damu ikitiririka, anafuka ile damu kupita huko, mi nasikia choto, nalala polepole na kufa hapo hapo.
Dawa hii ya Amanyansi hufukiwa na madaktari wa mitishamba pekee.
Mambo ngine, watoto, mwanamke watoto yake wakiwa ugonjwa nyumbani, yule mwanamke wanaiba bwana na yule mwingine akienda kushika ile mtoto akikimbisha hospitali, na mtoto kabla hajakula hii dawa, naye ile mtoto atakuwa mbaya tena atakufa.
Dawa hizi pia zinaaminika kutibu magonjwa mbalimbali kama vile malaria, kuumwa kichwa, kuumwa tumbo na kadhalika. Ni dawa za kienyeji ambazo hata baada ya karne ya 21 bado zinaendelea kutumika na kuenziwa na jamii hii ya Omogusii kutibu masaibu mbalimbali. Lindah Oguttu, KTN, Kisii.